Rasulillah. Alhajjul mabrur, hija yenye kukubaliwa. Jambo la tatu ni alilmu, uwe na elimu katika ile ibada ya haji. Siseme nenda haji huna ilmu ya haji. Imam Shafi radhiallahu ta'ala anhu ndiye akatuambia afdalul ilm ilmu hal. Tumefunga Ramadhani juzi, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atakabali. Ina maana elimu ya Ramadhani tunayo, alhamdulillah. Tumetoa zaka kwa wale waliotoa zaka. Ina maana elimu ya kutoa zaka unayo. Elimu ya haji, wenda haji lazima ujue wenda haji ni yapi, ni zipi shuruti za haji, ni mambo gani yenye kubatilisha haji. Ukiyajua hayo, kazi imekuwa nyepesi kabisa. Na ndio maana wakawa wako viongozi katika makundi ya hija na umra wakiongoza watu katika ibada, wakifanya darsa, watu wasomeshwe nini hija, ufanye nini katika ibada ya haji, wapi usikanyage, wapi usikose kufika. Ikhwatul amani, elimu ni muhimu sana katika kila jambo. Mwenye Zubada akatuambia, wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal, yoyote anayefanya amali lakini huna ujuzi nayo, amali yako rejeshewa mwenyewe, haikubaliwi. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu marduda. Kwa hivyo kwenda haji lazima ujue ili usirejeshewe. Hata sala tunayosali Mwenyezi Mungu amekwisha kutuambia Iqra. Hii ni sura ambayo sote tuisoma kila leo. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril anamshukia anamwambia iqra. Ina maana maisha yote ya mwanadamu, kufaulu kwa mwanadamu ni iqra, soma. Usiseme wewe mzee. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi alipokuwa anabanwa katika Jabal Hira, akiambiwa iqra, asema ma ana biqari'in, sijui kusoma. Faqatahu, akafanywa hivyo tena akabanwa. Kisha Jibril akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, anamsomesha. Kwa hivyo elimu ya haji uisome, elimu ya haji ya umra tuisome, elimu ya zaka, ya sala, sala tunazoswali waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Henda ukawa tumeswali, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulia, assalamu alaykum warahmatullahi kushoto. Ukimaliza ile sala ikakunjwa kunjwa kama nguo yenye maji maji, nadhani watu ile deki unavutia, ukapigwa nayo usoni, chukua swala yako, kwa sababu umeswali maguu juu chini, haieleweki. Wewe mwenyewe ukiingia katika laptop yako wajua uanzia wapi, ukiingia katika gari lako wajua waingia wapi, ukiingia nyumbani kwako wajua waingia vipi. Vipi ibada ya Mwenyezi Mungu atakujifanyia moja kwa moja kiholela? Mwisho, ibada ya haji yataka husnul khuluq. Husnul khuluq ni tabia njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia.
fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Asema Mtume sallallahu man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumin waladatuhu ummu, anayehiji asifanye uchafu. Umekwenda haji usifanye rafath, uchafu. Uko ndani ya ibada ya haji wafanye zinaa yako. Safari ya wengi tuvuka, tukiferi twavuka, na waona wakati umeingiona feri na kuvuka umma namna gani wanapokuwa wamejazana na kila mmoja apapia avuke, wajua yapi yanayofanyika katika feri. Na katika ibada ya haji tawafu unapoiona, Mwenyezi Mungu kitambo ashajua hapo, ndio katuumba akatwambia alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafath, sifanye zina yako pale, sifanye uchafu wako pale, wala fusuqa, wala usifanye mambo ya matusi, mambo ya kukejeli, mambo mabaya huko ndani ya ibada ya haji. Wala jidala, wala mjadala, timu gani imeshinda, rais gani amechaguliwa, gavana yupi ameondoka, mambo gani yatakayokuwa, wala jidala fil haji. Ukiyafanya hayo ukawa wewe hukuyatekeleza hayo ambayo yamekatazwa, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu atuambia rajaa kayaumin waladatuhu utarudi, atarudi kama alivyozaliwa na mama yake. Wajua mtoto mdogo anapozaliwa huwaje? Hana dhambi, safi. Ikhwata al-aman, mwisho ni kumshukuru gavana wetu wa Mombasa Sheikh Sharif Abdulsamad kwa juhudi kubwa aliyoifanya kuhakikisha amewaokoa watoto wa Pwani au wa Mombasa kwa jumla, kuwaokoa kwa sababu wanazimu sasa ni wengi, vijana wa vijana wamekwisha. Portrait kwa kutembelea rasmi sisi kama viongozi waliokuwa walioko pale ndani wenye kutibiwa maradhi ya uandazimu, si maradhi ya wandazimu ya kawaida, mogoka. Tunamshukuru Abdulsamad kwa juhudi kubwa aliyoifanya kuiharamisha rasmi, lakini sisi tumpa nasaha, amefanya hayo, lakini vijana wape kazi, vijana atoe sababu wapate kazi, na vijana wasipatilize sababu kwamba hawana kazi wakatafute mugoka. La, hii ni kukusaidia wewe uende mbio. Mungu ashasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitie katika maadhabu. Kwa hivyo kila tukikaa, tunapokaa popote, wazazi Waislamu, ni kumwombea Mungu Sharifu Abdulsamad hii kazi kubwa aliyoifanya, na kaunti zingine ziige na zifuate, tupate watoto wa kisawasawa. Tuna imani msikiti umenawiri kwa sababu ya furaha. Hii ni furaha kwamba mugoka kuisha idumu. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la irghama liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullah ta'ala min sama'i al-laghwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi, wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratayn wa ala ali Muhammad fa ya ayyuha ar-rajuluna minhu shafa'a sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad nuril qalbi wa qurratil ain wa ala ali Muhammad fa ya ayyuha al-mushtaquna ila ru'yati jamali sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabii rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asri al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa bi sayyidina Umar bin al-Khattab wa bi sayyidina Uthman bin Affan wa bi sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala walidayhi sayyidina Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummi Zahra al-Batul wa ala main mu'azzamin inda Allah wan nas al-mutahharin min ad-danas Abi Amara al-Hamza wa bi Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-ashrati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyad wal-Hawari Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaydah az-Zahir Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'wat ya qadi al-hajat ya kafi al-muhimmat wa rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin, Allahumma izz al-islam wal muslimin, Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa awla wa a'azzu wa ajal wa atam wa aham wa akbar.